Radio.
Morning Express. Ya Super Breakfast.
Wasaa mzuri zaidi kwa ajili ya Morning Express. Karibu sana muungano mwenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pengine ndo kwanza kabisa unaungana nasi. Hii ni Super Breakfast East Africa Radio na tunakuwa nawe bana mpaka majira yale ya saa 3 kamili asubuhi. Mambo mengi sana utayapata hapa bana, na sauti unayosikiliza sasa hivi ni kwangu John Lawrence Bokera, niko na Samson Charles, lakini pia Godfrey Mchungu tuko naye hapa. Bwana Godfrey, mambo vipi? Mambo sawa?
Safi kaka. Tuko vizuri.
Naona tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Mambo ni mengi mjini. Mambo ni mengi mjini.
Muda mchache. Muda mchache.
Sasa hivi tunasema kama muda unajitosheleza hivi. Tunapambana nao hivyo hivyo ili tufike nao. Sawa, unao nafasi nzuri kutuandikia msikilizaji wetu ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ambayo ni 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Ukituandikia hapo basi tutasoma ule ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa yale ambayo unatamani naye kuchangia katika haya ambayo unayasikia. Tuko kwenye Morning Express. Sasa Samson bana, kama unakumbuka kulikuwa na lile sakata bwana lililotokea pale Arusha kuhusiana na yule mwanamama aliyelalamika juu ya kubadilishiwa mtoto. Sawa bwana eh? Baadaye Wizara ya Afya ikaja ikatoa tamko pale kumsimamisha yule
Bana katoa tamko bwana, tunafanya uchunguzi kusimamisha ule nesi.
ndio akamsimamisha, alafu baadaye akasema bwana uchunguzi DNA kupimwa na nini.
Unaanza
Sasa jana bwana majibu yametoka. Sawa bwana eh?
Majibu bwana.
Uliona ile?
Ya, majibu yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu kwa sababu ukijaribu kuangalia kile kisanga ni kwamba yule mama anaona kama alivyojifungua akaletewa mtoto ambaye yuko kwenye vitenge vinne.
Sio wake.
Of course. Kwa baada ya hapo, unajua mi kati ya watu waliobahatika kuingia maeneo ya leba ni mimi baada ya kujifungua wife.
Yes. Okay. Kuna sema unaenda.
Kuna sijui kama mchungu shai kwenda.
Na kusikiliza story yako ni tamu sana.
Mimi nilikataa ile. Maana kaniambia bwana wali
Ngoja kwanza, unamaanisha kwamba ulishuhudia kipindi mke wako?
Sio kushuhudia.
haya hajashuhudia yaliingia.
Kushuhudia nilikataa.
Ulikataa.
Ana mimi si ndio hiyo mimi niliambia bwana shuhudia.
Mimi nilikataa.
Nikamwambia
Na kuna huo mpango sasa hivi watu watakuwa waone.
Mimi nilikataa. Of course huo mpango upo, lakini
ilizungumzwa sana kama kumbuka. Ulikuwa unataka kusemaje kwamba
sasa mimi nilikwenda ile wanaita posti, yani baada.
zile process zile na nini au?
Unaona? Baada ya kuzaliwa mtoto nikaitwa kule juu kwenye ile hospitali.
Bwana njoo.
Sasa fika pale binafsi nikaonyeshwa. Mimi unajua watoto wangu wote wana DNA moja tu.
Huyu hapa. Ndio.
Miguu yao ni miguu ya babangu mzazi.
Okay.
Yani eneo la kidole gumba kurudi vidole vingine, watoto wote wangu na wadogo zangu wote, si tuko sita, wote madume.
Wanafanana.
Wote tuna watoto, watoto wetu wote. Mama alitupa hiyo kodi. Unaona? Kwa hiyo mimi nilivyoitwa kule juu, nilipofika cha kwanza nilishika mguu, nikasema basi hili jembe langu.
Ndio wenyewe.
Hii mashine yangu.
Kakubali.
Sasa
Hapa sijapigwa hapo. Hapa sijapigwa.
akasema sijapigwa. Sasa kinachotokea nilikuwa naangalia ule utaratibu pale. Of course kuna wamama wengi wameshajifungua ndani ya ule muda.
Wanapofanya ni kweli
Of course kuna jinsi ambavyo madaktari, cha kwanza kazi inayofanyika ni ngumu.
kabisa.
Ku-identify huyu ni mtoto yule, huyu mtoto yule, nadhani kuna namna kuna cheni inavalishwa na jina.
Sema kuna ile cheni hivi wanaivalisha, kwa mfano kama mimi na jina na jina la mama mamake fulani na hii fulani.
Jina.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza sijui huku, lakini kwa pale ambako mimi nimeshuhudia kama hicho unachosema wewe kwa mke wangu, baada ya kukataa kushuhudia ile kwenye tendo lenyewe, lakini inapofanikiwa tu na wewe baba si unaitwa pale. Sasa sijui lakini kwa wenzetu, lakini labda inategemea ni wapi.
Pale unaenda. Utaratibu unaona ni kama naona hapa tunaongea wazazi mchungu katulia.
Inategemea ni wapi lakini unaitwa.
Utaratibu
Sema sisi si unajua sisi tu
No. Maana ni kwamba kuna principle ya communication tunasema, unasema wazungu.
sawa, data.
Sawa, let speaker finish before start talking. Yaani waache kwanza wazungumze wamalize.
Lakini vipi experience yako?
Nipo vizuri, nipo vizuri.
Sasa kwa sababu si tumetoka hivi karibuni. Kwa hiyo nilichokuwa nasema mimi, maana yangu hii ya kuchanganya watoto, kiukweli pengine inaweza ikatokea kama watu wasipokuwa makini. Kwa sababu na mimi pia nime experience hiyo hata kwa mke wangu, hata kwa mdogo wangu. Yeye aliletewa mtoto ambaye sio wake. Kwa mdogo wangu mimi. Si unaelewa vizuri, lakini yeye alikuwa yuko sawa.
Okay, alikuwa conscious.
Wakati analetewa.
Yeah.
Yani kuna wengine unajua anakuwa unconscious, hawatambui, lakini yeye alitambua kama huyu mama kwamba kitenge kilicholetwa na ule mtoto hakikuwa chake, alafu mbili nywele za mtoto.
Hiyo of course hiyo ndio issue.
Kwa hiyo yani kuna namna nywele zilikuwa tofauti.
Nywele.
Yani wa kwake yeye, mimi mdogo wangu wakati ananisimulia.
Unajua kwa nini nashangaa nywele? Kwa sababu naona nywele za watoto wote karibia wote.
Sasa yeye anasema yule ambaye alikuwa ameletewa alikuwa kama nywele zile yani unajua mtu ambaye zimelala, nywele zilizolala mtoto yule. Lakini wako yeye alikuwa tayari nywele kama zilizochanwa.
Labda by the way, kabla hujaongea mchungu, nilizungumza na mtu mmoja, alinipa experience ya nyuma sana.
Ushanielewa?
Nyuma nazungumza huko miaka ya 70 80, tatizo lilikuwa kubwa. Na huenda asilimia kubwa ya watu ambao tuna miaka nao sawa, huenda familia walizopo sio zao. Sio kwa sababu alichepuka, Yani unajua wauguzi wanafika mahali wanapagawa. Sasa huyu tulimweka wapi?
Huyu ni wa nani?
Kwa kinachofanyika nini? Kila mtu aondoke na mtoto wake.
Mtoto wake.
Enzi hizo hakuna teknolojia sana na nini.
Uwekwe sijui vidude vile.
Kuna tukio nadhani uliliona Uganda, kuna dada mmoja alimwona dada mwingine Facebook, akamwambia kwa nini tunafanana?
Au nani
Unakumbuka ilikuwa kama miaka 4 5 imepita. Akasema hebu tutafutane.
Tuangalie DNA zetu.
Kutafutana bwana, kumbe alikuwa mapacha.
Lakini sasa harakati pale.
Kwenye harakati, afu dada huyu aliambiwa ni pacha mwenzake aliyezaliwa naye, kumbe ndo mtoto.
Alifariki.
No, ni mtoto wa huyu mama huyu hapa. Naona? Yaani huyu pacha labda Doto kapelekwa kule, mama mtoto yule kaitwa huku.
Kumbe si pacha yule. Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa.
Sasa hii tatizo lilikuwa kubwa sana miaka ya nyuma naambia.
Miaka hiyo.
Sasa of course kadri wauguzi wanavyoendelea kusugua vichwa, fanyeje?
Na wanasema yani ukiona ina wakati mwingine ukiona mpaka inaigizwa ujue tatizo lipo pia.
Tatizo lipo
Sio hivi hapa.
Nikwambie watu wanachanganya maiti.
Reality.
Uje kuona maiti imeenda imezikwa
Yes. Hiyo nimeona. Mimi ni wakati niko Temboni tuliwahi kushuhudia imekuja kuzikwa mwili mwingine, baadaye wakaja kufukua, yani wenye
mwingine Unaona?
Kwa wakaja kudai mwili wao, wakaja kudai.
mwili wao sasa wakaja kudai kwa sababu sijakutana.
Fikiria hiyo ni maiti.
Sasa hii issue lazima tuambiane, labda kuna yule ambaye ifahamu ni kwamba simanzi sasa vimeibuka pamoja na kwamba kutolewa baada ya kusubiria vipimo kwa muda mrefu, basi nje ya kituo kikuu cha polisi pale Arusha baada ya majibu ya vinasaba yani DNA kutolewa na kuonyesha kuwa mkazi wa mtaa wa Ndalvoi kata ya Daraja 2 Neema Kirugala mwenye miaka 26 alidai kubadilishiwa mtoto sio ya kweli na kuwa mtoto aliyepewa ambaye amefariki ule ndio mtoto wake.
Sio kweli. Ndio wake. Of course, yani kwa kifupi madai ya Neema kwamba mtoto aliyepewa si wangu, kaambia bwana ni wako kwa mujibu wa DNA.
Sio wangu, ni wako, DNA imesema hivyo.
Sasa comments ambazo zimetokea mchungu zimekuwa tofauti sana. Watu wa comments kwa asilimia kubwa kwenye mitandao ya kijamii ukisoma wanahisi kuna jambo limejificha kwa hisia zao inavyosemekana kwamba huyu afu hata mama alivyo react nadhani msikia.
Okay. Ndio hapa nataka tuwasikie kwanza. Tusikie alichokizungumza, lakini pia diwani wa kata ya Daraja 2 hapo Prosper Msofe amezungumza, huyo mwanamama mwenyewe amezungumza, tuwasikie hapa wakizungumza kuhusiana na hili na kwa alafu hapo utachambua hapo hapo Samson.
Ambayo ilikuwa inahusu mama mmoja ambaye alikuwa analalamika kwamba wakati wa kujifunzia kafungua katika hospitali ya Mount Meru alihisi kwamba mtoto wake alibadilishwa kwenda kwa mama mwingine. Kwa hiyo malalamiko yalikuwa yameshafika katika kituo cha polisi ambayo walichukua sampuli ya vipimo na wakapeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, ambapo leo tulikuja kupokea majibu ya mkemia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yule mtoto ambaye mama analalamika kwamba sio wa kwake, bahati mbaya mtoto alikuwa ameshafariki. Vipimo vimeonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa wa kisampuli ambayo ni 99.99% na huyo mzazi ambaye alilalamika. Kwa hiyo majibu yametolewa wazi na wale watoto wengine wawili pacha huyo pia uhusiano umeonyesha mkubwa kwa asilimia hizo hizo 99.99 kwamba wanafanana na mama zao wazazi. Kwa hiyo hayo ndio majibu ambayo tumepokea na yamewekwa wazi na kila mtu amepokea na hatimaye tumetawanyika.
Morning Express.
Bwana umesikia eh?
Kwa hiyo sasa
Asilimia 99.9.
utaona ni uamuzi ambao upande wa mzazi ni
Mzazi anasema yeye wanaenda kujadiliana na familia.
hajaridhika. Nimeona maoni yanasema kuje na tume huru, sawa, ya uchunguzi kufuatilia hilo swala kwamba bwana msijichunguze wenyewe.
Ya uchunguzi.
Nilichokwambia mchungu ni kwamba hisia za wengi. Unajua maana hisia? Hisia ni kudhani, inaweza ikawa kweli si kweli, kwamba huenda labda taasisi imekuta kuna tatizo, ila tukalitoa hadharani tutaonekanaje?
Kudhani. Si kweli.
Juzi bwana, niliko hospitali moja kubwa sana, kubwa mno hiyo hospitali hapa Dar es Salaam, na inaaminika, ina jina.
Okay.
Wakati tumekaa pale reception, nilimpeleka wife. Mtu mmoja ambaye tulikuwa tumekaa naye, mwanamama, akanyanyuka kweli kabisa nakwambia, akasema hivi, mnaniambia mimi nina mimba? Mimba imetoka wapi? Hapo amepewa majibu, unaelewa?
Majibu baada ya vipimo sasa.
Imetoka wapi? Wewe nimekwambia. Ikabidi wamuite mama, vipi? Mmeniandikia na mimba miezi 3. Mimi sina mume, sijui na unajua? Yani unajua tumekaa pale.
Bana. Watu lazima mtaharuki na
Mnashangaa.
Hii sasa kuja kunini nini?
kuaje?
Kachanganyiwa vipimo.
Vipimo kwamba sio majibu yake yani.
Sawa? Sio majibu yake. Hospitali nimekwambia ni kubwa. Jina ni kubwa, jengo zuri na ni ghali. Katibiwa kwa keshi. Sasa kwa sisi wapiga ngenga za siasa tukaanza
Mnaanza kwa mwanangu Sam, wewe kila sehemu unazipiga ngenga au?
kwa hiyo sisi kwa hiyo sisi hapa kiongozi haijawahi kututokea tukapigwa UTI, tukapiga dawa ambazo sizo.
Ah, jamaa bwana.
Yani kwa pale kusema kweli ilizua sintofahamu.
Sintofahamu
Na yule mama kweli walipoenda ku approve akakuta amechanganyiwa nini?
Vipimo.
Vipimo. Ushanifahamu bana? Sasa hizi mbili tatu za kiafya zinatokea. Miaka fulani kuna watu walipasua kichwa baada ya mguu, na mguu kapasulia kichwa.
Baada ya mguu.
Umeona swala hilo?
Ndio.
Sasa kimsingi hata kama inaweza ikatokea labda kuridhisha tu, kuna namna inaweza ikajenga, kwa sababu leo hii hospitali kubwa kama hiyo inaweza ikapata doa dogo tu, lakini imeshaokoa maisha ya watu wengi sana, imeshazalisha watu wengi sana.
Kwa sababu ya
Ushanifahamu eh? Watu wengi wameshatibiwa, watu wengi wameshaongezewa damu, uhai wa watu, yani hospitali iliyookoa watu zaidi ya 1000 uhai wao leo hii labda inaona ikisema kama upo ukweli, kama upo, inaona ikisema hapa ni, lakini bado lazima tuamini kuna makosa yanatokea.
Huwa yanatokea.
Ndio maana hata mafundi umeme wanapigwa shoti. Sasa fundi umeme kafundishwa bwana, hii ni live, hii F. Ukishika, lakini kuna siku anashika.
Na napigwa shoti.
Anapigwa shoti. Unaona? Kwa sasa hisia za watu of course nadhani ni hisia zao, zitabakia kwa hisia zao na family.
Lakini yani haikuzuii pia kusema wawe makini. Haikuzuii kusema hivyo kwenye issue ya majibu, kwenye issue ya nini hivyo, yani maana yake ingaje haizungumzi sana.
Makini bana.
Na kwa mfano hiyo mlikuwa mnazungumza ile swala zima la mtoto. Nilikuwa nafikiri kwa mfano na mimi nilisikia hiyo story, mama mmoja anahadisia kwamba amejifungua, sasa ile kuna kama
Ana